Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya muda huu, namshukuru Allah subhanahu wa taala kutupa uhai wake na uzima. Wale wana changamoto Mwenyezi Mungu afanye wepesi, na waliotangulia akhera Allah wasamehe, aweke makazi jannatu naima, amina. Nimeona niwaletee sadaka yangu ya siku ya Arafa, siku ya Arafa leo, na pia katika usiku wa Idi nitoe sadaka yangu baina Arafa mpaka Arafa nyingine, basi ikawe mwaka wako ni kheri, ikawe kipindi chenye kheri, malengo yako yakatimie. Lakini malengo hayawezi kutimia kama una vifungo. Vifungo babu, vifungo bibi, vifungo bibi, vifungo. Wengi wanalia leo vifungo. Mtu anaoga dawa hamna kitu, anafanya visomo, anafanywa dua, anafanywa kila namna, mtu anampiga kila na ufani na ufundi, unageuza, unapiga, unageuza, wapi wapi, mtu hatoboi, mtu hafanikiwi. Vifungo ndio balaa linalotesa watu wengi leo. Na vifungo vipo, vifungo vya kichawi, vifungo vya kijini na vifungo vya mizimu, yani asili yenu. Hapa kwenye asili hapa ndio balaa. Nishaelekeza, kuna video nimetoa video iko hapo, nimetoa darasa lipo hapa na mizimu, jinsi mizimu inavyotia umaskini. Tafuta kwenye channel yangu ya Maalim Madi 3060 6030 Maalim Madi, andika tu Maalim Madi, ingia Google search, ingia pote pa YouTube search, utakuta iona jinsi mizimu inavyotia umaskini, Maalim Madi. Na kuna somo lingine namna ya kufungua mizimu yako, kufungua asili yako iliyokuwa nzuri isimame vizuri na wewe, na kuilaza asili mbaya ile ya kichawi na nini na mengineo ambayo inakuletea vifungo wewe. Hii sasa hii ni utaalamu maalum, ni kazi maalum, taratibu maalum unafabidi ufanyiwe. Kihitaji nitafute namba za simu ambazo nitazitoa hapo chini mwishoni. Kufungua asili yako na pia kufungua bahati yako ya kuzaliwa nayo. Kazi hizi mbili zina mahitaji yake maalum na utaratibu wake maalum na utaalamu wake maalum, bila kwenda kijijini kwenu, si ukafanywa kwenye miti mkubwa, si makaburi nini. Ah, huko sasa hivi watu wanapita huko sasa hizi sio na kufuru bure. Elimu ishakuwa kubwa sasa hizi. Wengine Allah akatufungulia utaalamu, akatupa elimu kubwa, unafanywa hapa hapa ulipo na mambo yanafunguliwa vizuri kabisa kupitia utaalamu maalum, na mizimu wanafunguka na wanainuka, wanasimama na wewe. Sasa unaona mbele yako kuna vifungo vitatu hivyo, shikeli tatu. Shikeli hizo kama unaziona, nakimbia kidogo, nakimbia kidogo haraka haraka ili somo lisiwe refu. Shikeli tatu hizo unazoziona, shikeli ya kwanza inaitwa Kabdhu Harija. Hii shikeli ya kwanza hii hapa, ya kwanza kushoto ni Kabdhu Harija. Kabdhu Harija. Hii shikeli bwana, kila unachopata kinapita. Ni kifungo kibaya sana hiki. Kila unachopata kinapita. Pesa zikai, pata mwenza hadumu, ukioa mke hakai, ukiolewa kwenye ndoa hudumu nacho. Unaona? Pata pesa zinapita, pata kazi haudumu. Yaani ukipata manufaa kidogo, furaha, ukapata faida, ukapata pesa, kwa maisha mazuri, ukaenjoy good time kidogo, muda mfupi ngoma inakata. Unarudia kule kule kwenye dhiki, tabu na mateso kwa kipindi kirefu tena. Unaona? Hiyo kifungo cha hiki Kabdul Kharija, kifungo hatari sana. Yaani hapa hakuna kinachokaa chochote kunufaisha, kinapita. Shikeli ya pili, kifungo kingine hicho kifungo cha kushukulia hapa. Hii hapa. Hii bana inaitwa inkisi. Inkisi bana, kifungo hiki ni kifungo cha hatari sana. Hiki kifungo wewe unakuwa kama umefukiwa gizani. Kama umefukiwa shimoni, unakuwa upo gizani, huonekani, kama vile umefukiwa na shimo, kama duniani haupo, huonekani. Lawama zote wewe, kuchukiwa bila sababu wewe, yaani wewe kama haupo kabisa, umetolewa katika ramani ya dunia. Hatari. Shikeli ya juu hapo, hiyo inaitwa sinkaf. Sinkaf ni kifungo balaa hicho. Hiyo Hicho maanake mambo yako yote ya kheri ya riziki yanakuwa mazito mazito mno mpaka unachanganyikiwa. Kwa mfano mtu anaweza kuahidiwa pesa, baadaye nitafuta baadaye, sawa. Basi kila ukienda mara mtu katoka, mara hayupo, mara mmepishana, mara hayupo, mara ukipiga simu apokei, mara ukipiga simu kazima, unapiga naita haipokelewi, ukipiga tena bwana unapiga hapatikani, mara umepigwa bloko, hela yako imepigwa bloko, au umeahidiwa na ndugu yako kwa msaada wa pesa, basi unaisha kupigwa bloko. Mtu kakusikiliza vizuri, kakusikiliza basi sawa, ina shida, nitafute baadaye, nipe namba yako nitakutumia. Mtu hatumi, unapiga hapokei, message ajibu, mara ukipiga na unapiga hapatikani. Sio mchezo. Kikutana, oh, unajua ni kwamba nipata matatizo siku ile dharura, si nini nini. Binti katolewa barua, imejibiwa, lakini mahari haitoki. Miezi, mwaka, miaka, mahari haitoki, ndoa ifungwe, ndoa inakuwa nzito. Kifungo hiki hapa, hicho cha sinikafu, balaa hicho, heri zinakuwa nzito. Sasa nini ufanye? Tafuta dawa mbili, tafuta dawa mbili. Nakimbia ili nini, somo lisiwe refu, nifikie kwenye lengo haraka. Dawa ni mbili tu, dawa ni mbili, msaka uchawi na kiapo. Msaka uchawi na kiapo, dawa mbili hizo tafuta. Ukizipata, chukua karatasi jeupe, karatasi jeupe, andika hizo shikeli. Hebu kwanza nipoze spidi kidogo hapa, tuelewane. Chukua karatasi nyeupe, andika hizo shikeli kama zilivyo hapo unapoziona, hivyo hivyo fungu lilivyo hilo, juu moja, ingine kule, ingine kushoto. Andika hilo moja kama lilivyo. Rudia tena fungu hilo, rudia tena, rudia tena, upate mafungu 12 ya muundo kama unavyoona hapo, tatu tatu, upate mafungu 12 yenye shikeli zinazojirudia tatu tatu kama zilivyo hapo. Ukishapata hivyo kwenye karatasi, hutumia wino wa kiruhani. Kama hauna wino wa kiruhani haujui, basi tumia zafarani nyekundu, zafarani nyekundu. Kisha andika shikeli zako kwenye karatasi hiyo, mwavi na kiapo, hiyo dawa utaweka kwenye kila fungu, kila fungu juu yake mimina kijiko kimoja kimoja, kila fungu mimina, mafungu yote 12. Unamimina dawa juu yake, juu ya kila fungu kijiko kimoja kimoja. Baada hapo sasa, baada hapo andaa ndoo yako ya maji, ndoo ndogo, weka maji ya mvua, sorry, hiyo ndoo yako weka maji ya kisima ambacho hakijapigwa na mwanga wa jua, hakipigwi na mwanga wa jua, kisima kinachofunikwa au kisima ambacho hivi vya borehole, visima vya kuchimba vya umeme hivi kama vya misikitini na nini, unakinga kwenye bomba kwa nje, vile ambavyo vile kutoka kwenye mwamba chini, vile havipigwi na maji ya jua na mwanga wa jua, ama ambacho kinafunikwa hakipigwi na mwanga wa jua, ama vyote vile, alimradi kisima ambacho hakipigwi na mwanga wa jua. Pili, tafuta maji ya bahari. Kwa maji ya kisima kisipigwe na mwanga wa jua na maji ya bahari. Haya ndo maji mama ya kazi hii, ila kuongeza ukatazwi, kuongeza maji ya mto sawa, ukiongeza maji ya chemchemu haya, maji ya mvua haya, ukiongeza maji waridi, maji ya waridi, rose water sawa, lakini ukisema utie na chumvi pia ukatazwi sawa. Alimradi maji mama mawili hayo nataja mwanzo kule mwanzo yasikose. Haya, tunaendelea. Baada hapo sasa, chukua dawa zako zile karatasi yako yenye dawa, karatasi yako yenye dawa idumbukize. Idumbukiza kwenye maji yale, somea kisomo kifuatacho. Kuna aya, kuna beti zifuatazo ambazo zipo kwenye kitabu fulani kinaitwa Mamba Usul Hikma, kwenye dua inaitwa Jalajaluti Tarikatul Kubra, ama Tarikatul Kubra, ama Jalajaluti Tarikatul Kubra. Mimi kitabu ninacho, hivi vitabu ninavyo, nimevitunga mimi, nimevichambua katika uchambuzi, na hizi beti nimezipanga kwa milango kulingana na shida na uhitaji wa mtu. Kwa hiyo Mambo ya riski, ulinzi, kubatilisha uchawi, mapambano, kupambana na kupiga vipigo, kufungua vifungo. Nimezipanga kwa milango kwa mujibu wa uhitaji na shida ya mtu. Yaani kitabu kile nimekichambua, nimekipanga na nikatoa kitabu changu mimi. Nimekipa jina Jalajaruti Mpya. Kipo tayari na kinatumika. Basi utasomea ubeti ufuatayo: wa abtaltu sihra sahirina wa makrahum bi'izati qaharu bihi siru ubtilat. Wa abtaltu sihra sahirina wa makrahum bi'izati qaharu bihi siru ubtilat. Wa abtaltu sihra sahirina wa makrahum bi'izati qaharu bihi siru ubtilat. Hii ni kwamba unavunja uchawi wote na wachawi wao na vitimbi vyao kwa utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu Kaharu, kwa utukufu wa ewe mwenye kuteza nguvu, ewe mwenye kuangamiza. Bihi siru, ambao kwa hilo siru ubtilat, kwa hilo jina uchawi unabatilishwa ama uchawi unaondolewa. Hii inafungua vifungo viwili vya sin kafu na inkis, zile nuksi mbili zile. Na ubeti mwingine utakofungua hiyo shikeli ama ni kifungo cha ukipata kitu, mafanikio, kheri, pesa, mali havikai, mwenza hakai. Hii inafunguliwa na beti ifuatayo: wabarikna Allahumma fi jamii alkasfina wa halil uquli al-usri ya yuhi ya almahat. Wabarikna Allahumma fi jamii kasfina wa halil uquli al-usri ya yuhi ya almahat. Wabarikna Allahumma fi jamii kasfina wa halil uquli usri ya yuhi ya almahat. Wabarikna Allahumma fi jamii kasfina wa halil uquli al-usri ya yuhi ya almahat. Unasoma ubeti mara 100 pia. Kwa ya kwanza mara 100 na pia mara 100 unasoma yale maji ambayo ndani yake kuna dawa na karatasi ya shikeli zile. Baada ya hapo kakoge ndugu yangu, kakoge kwa manuizi, kakoge tu. Vifungo vyote kwisha. Toka hapo wewe oga dawa za mvuto tu. Musha fedha, si mchekea, mcheka na mbingu, makusanya, si mwita, si nini nini, ngoma milipu nini, hapo tayari wewe ushaka wapi? Kwenye mstari. Tayari ushajifunga vifungo na dawa za mvuto zitafanya kazi. Kwa maulizo, kama una shida, una uhitaji wowote wa huduma, visomo, huduma, tiba na mengineyo, ni cheki kwa namba zilizopita hapo chini. Hujaelewa sehemu niulize. Namba zangu ndo hizo. Huduma inapatikana popote pale ulipo duniani kwa njia ya online. Unapata popote pale ulipo duniani, ama unataka ufike kwangu physically, karibu na karibishwa. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Wa ila liqai wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.